Hivi mama, yule mzee Juma yupo kweli? Maana sijamuona siku mbili hizi.
Mwanangu, umenikumbusha mbali. Yule mzee Juma ashafariki.
Amefariki?
Nimekumbuka zamani wewe.
Mama. Vipi? Mama. Mama.
Nini kimempata mama?
Mama.
Nini kimempata mama?
Msubiri nakuja.
Unaenda wapi sasa? Unaenda wapi sasa? Welole. Imekuwaje?
Mjomba.
Tulia kwanza. Alafu inakubidi uwe na heshima, sawa? Humu sio chooni. Umeingia tu kurupu kurupu kama umekuja chooni. Humu wanakaa watu, sawa? Alafu umekuja bila taarifa. Usingenikuta. Hapa kwenyewe nilikuwa natoka. Sawa? Ukija hapa uje na taarifa. Sio unakuja tu.
Mjomba, kuna matatizo.
Najua huwezi kuja hapa ukiwa sawa sawa. Lazima uje na matatizo. Umeshakaba huko, umepoa, umekwapua, unaona hapa ndo pakuja kujificha. Mimi sifichi vibaka hapa, sawa? Sina msaada katika hilo.
Hapana mjomba. Kwa unavyojua hali ya mama. Anaumwa tena.
Kwa hiyo kama imemtokea tena hali ya mama yako, mimi ni daktari au mimi nesi? Au umeona hapa kuna duka la dawa kwamba uje kuchukua dawa ukampatie mama yako apone? Au unaona hii nyumba inafanana hospitali kwamba mama yako aje kulazwa humo ndani?
Hapana mjomba. Nilikuwa naomba utusaidie tumpeleke mama hospitali.
Pambana kumtibia mama yako, sawa? Ili sio shirika la misaada kwamba kila kitu nikusaidie. Lakini damu nzito kuliko maji. Kwa vile dada yangu sio ni mama yenu, kidogo limenigusa. Ngoja nikusaidie. Sawa mjomba? Mjomba nani vile? Lole. Shika. Chukua hiyo hela pale kwenu jirani pale kuna watu wa bajaji, sawa? Kwa hiyo chukua hiyo, kakodi bajaji, mpeleke mama yako hospitali. Zenu mtakuja kuniambia nini kinachoendelea. Sawa mjomba? Ila muhimu, ukitoka kumbuka kufunga lile geti lile. Kwani hapa mtaani kuna vibaka wadogo wadogo wengi sana wanafanana na wewe. Sawa mjomba?
Vipi? Hali ya mama inaendeleaje?
Kama unavyomuona kidogo afadhali, nashukuru Mungu.
Najua ulivyotoka hapo umeenda kwa mjomba wako. Vipi ulivyomkuta?
Ni kweli nimefika mpaka pale nikamalizia hali halisi. Lakini akanipa 2000, akasema tukupandishe bajaji tukupeleke hospitali. Na pia akasema lolote ambalo litatokea tumjulishe kupitia simu yako.
Kakaangu ananichukia sana. Sio kwa sababu ya ugonjwa wangu uliokuwa nao. Sikuomba kuwa hivi mimi, wala sikuomba kuwa mgonjwa mimi. Tuko wawili tu, kakaangu ananichukia hivi mimi. Sawa, inshallah namwachia Mungu.
Amna, useme hivyo mama.
Hapana mama, Usiseme hivyo. Hii ni hali tu ya kimaisha. Inabidi tuikabili.
Lole, tuweze tukaongea kidogo?
Sawa. Haina shida.
Hivi Lole, mama yenu anasumbuliwa na ugonjwa gani? Maana yeye sio mara moja mara mbili inamtokea.
Ni kweli. Wanasema mficha maasi kifo humuumbua. Mama yetu anasumbuliwa na ugonjwa wa moyo takriban miaka 5 hadi 6 sasa.
Sasa kwa nini hamna ndugu huko wa kuwapa msaada?
Ndugu tunao, lakini pia tuna mjomba wetu ambaye amezaliwa tumbo moja na mama yetu. Na kila tukimfuata anatolea mavuni. Kwa unakuta tunakosa msaada.
Sasa nisikilize. Mimi niko tayari kuwasaidia. Kwa sasa kinahitajika kitu gani?
Kinachohitajika sasa hapa ni dawa kwa ajili ya kumsaidia mama kupunguza maumivu ya moyo.
Itagharimu shilingi ngapi?
Unajua mama, wewe ni mzuri sana. Sidhani kama kuna mtu anaweza kutokea tukampenda kama ninavyokupenda wewe. Na unajua kwamba ugonjwa si kifo. Najua ipo siku utapona na utarudi kwenye afya yako ile ile nzuri kabisa. Utaenjoy. Utafanya kila kitu.
So wewe tu, hata mimi nampenda sana mama yangu.
Oh.
Eh? Kipenzi changu, eh? Cha urembo wangu, eh? Ah, mama yangu ambaye anajaa sehemu yoyote, mama yangu ambaye nimezuia asipatwe na chochote, mama yangu fulani hivi, eh?
Yaani huo upendo mliokuwa nao wanangu, mnatakiwa muwe na upendo huo huo siku zote, mnatakiwa mpendane nyinyi wawili.
Yaani mama wewe usijali kuhusu hilo swala. Sisi tunapendana, tutashibana kwa hali na mali.
Ehe mama, unataka tukuandalie chakula gani ambacho ukila unanyumburika, eh? Unapata kitu fulani ndani yake. Nataka nikuandalie chakula gani? Sema mama.
Yaani mama chagua mwenyewe ili tule, tujilambe nini vitu fulani vile amazing. Yaani hata mtu ukila unajisikia raha.
Wanangu, shilingi 100 ndani hamna, 50 mbovu ndani hakuna. Leo mnataka mnaniambia habari ya chakula, mnakipata wapi wanangu?
Vipi? Mama anaendeleaje?
Tunamshukuru Mungu anaendelea vizuri. Yupo ndani amepumzika.
Shika.
Hela umeipata wapi?
Sio kila kitu cha kusema. Nyie chukueni hiyo hela, ongezeni ongezeni ili mama apate dawa kwa wakati. Na nishawaambia mimi nitakuwa na nyinyi bega kwa bega. Nitawasaidia kila kitu mnachotaka. Kwa hiyo vitu vingine sio vya kujua sana.
Kiukweli tunakushukuru sana kwa moyo wako mzuri. Sisi hatuna cha kukulipa zaidi ya kumshukuru Mungu na kushukuru wewe pia. Na sisi hatuchoki kukuombea dua.
Kiukweli nakushukuru sana tena sana kwa mengi ambayo unatufanyia mpaka sasa.
Na nyie mko mnatoka mko mnaelekea wapi?
Sisi tuko naenda road kidogo kusangalai sangalai ili tupate kitu.
Au umesahau kasi wazee wamechakarika?
Ah, haina haja kutoka. Nimewaletea chakula hiki hapo.
Twendeni ndani mkale, kama mtakuwa na mishe zenu za kutoka mtatoka.
Karibuni.
Shikamoo mjomba.
Marahaba. Hivi nyinyi ni mara ngapi nimeshawaonya msije hapa bila taarifa? Au ndio mnakuwa na bahati kunikuta mimi? Na nina mashaka. Huenda mnahisi mimi hapa nyumbani sipo. Kwa vile mnajua jinsi ya kufungua mlango, basi mnataka muingie muibe kila kitu, si ndio? Kwa sababu haiwezekani kuja bila taarifa. Mimi niko busy sana, mnajua. Muda wote mimi hapa nyumbani ni wa dakika mbili, muda mwingine kwenye mishe zangu. Kwa nini mnakuja bila kuniambia? Kikipotea kitu humu ndani, kikipotea kitu humu ndani, mtauzia polisi.
Samahani mjomba, lakini tumekuja hapa tulikuwa tuna shida, tumepungukiwa hela, na kama unavyojua vinahitajika vidonge vya mama, lakini pia sisi wenyewe tuna njaa mjomba.
Sina hela, sina pesa. Pesa niliyokuwa nayo ni kwa ajili ya matumizi yangu tu, hadi pale nitakapopata hela nyingine itatoshea. Sina hata mia ya kuwasaidia. Kapambaneni mkauze maji ya kandolo huko, mkauze vifusi, mpate hela mtumie mama yenu, sawa? Sina hela ya kuwasaidia. Nyi wanamume pambaneni.
Sawa mjomba. Sisi tunashukuru sana kwa maneno yako ya busara mjomba.
Mnaweza mkaenda. Mna mengi ya kufanya na nichelewesha hapo. Kwa jana siku tu.
Mwanangu bwana, una vituko.
Mama, mbona una furaha leo? Eti Lole?
Mwenye namuona. Wanangu, sio kila siku mi naumwa tu, kuna siku naupata unafuu kidogo, na mimi nitakapopata ule unafuu kidogo tu, acha nifurahi, nicheke, nimshukuru Mungu. Hivyo nipo na Kipesile hapa ananichekesha. Amekuja muda alikuwa anawaulizia.
Ehe, tuambie.
Mimi nimepata kazi. Nimepata kazi kwenye duka. Na hilo duka ni la jumla na rejareja. Lina vitu vingi sana. Kwa hiyo nimeenda nimeomba kazi, kafono magari haya yanaitaga soda sio nini. Yeye yupo peke yake. Kwa hiyo vitu vinakuwa vingi. Kwa hiyo nimeenda kuomba kazi na kazi nimepata. Tutakuwa namsaidia kutoa juisi, kuingiza. Au unasemaje?
Unamaanisha amekubali?
Kashakubali.
Twende sasa hivi, tunasubiri nini? Wewe Kipesile, tunasubiri nini? Hata sasa hivi twende.
Msiwe na haraka sana. Kazi nishapata. Kazi yenyewe nimeomba leo. Kwa hiyo hapo tunaenda kesho asubuhi kufanya kazi. Mimi nimekuja kuwajuza tu kwamba leo mkilala mnajua kesho asubuhi tunaenda wapi.
Kipesile, asante sana mwanangu. Yaani mimi nafurahi sana ninapowaona nyinyi mko pamoja, mnashirikiana kwa kila jambo. Lakini Raheli, nafurahi sana mama yenu. Ninachoombea kwa Mwenyezi Mungu, cha kwanza mpendane. Hivyo hivyo. Cha pili, kama hivyo mnafanya kazi za halali, japo umri wenu bado wadogo sana. Hamtakiwi kuwa hivyo, saizi mngekuwa mnatakiwa mjikite sana kwenye masomo. Lakini imebidi muhangaike kusudi mama yenu nipate chochote kula, hata uji nikikoroga nikinywa. Mimi naridhika kwa sababu siwezi kunyanyuka kufanya kazi yote ngumu.
Na msije mkaja mkapata akili ya kudokoa hata siku hii moja. Mmenisikia wanangu?
Ndio tumekusikia.
Tafuteni kwa kidogo mnachokipata. Tutachuma tembele, tutanunua tembele, tutakoroga uji, tutasonga, tutakula. Mmesikia wanangu?
Sawa sawa.
Ehe, lakini msisubutu kwenda kuiba, msidokoe kwa mtu, msiombe. Kama hivyo mmeokota okota kazi yoyote, kazi fanyeni, imradi tu iwe halali. Nawapenda sana wanangu.
Kiukweli mama, sisi tunakupenda pia, kipenzi chetu. Eh? Yaani mama, sisi kiukweli tunakuahidi tutafanya kazi kwa bidii, kwa upendo, kwa ushirikiano na hatutokuangusha. Kila kitu unachotuambia sisi tutafuatisha. Eh?
Mama, sisi tupo kwa ajili yako. Tutapambana, tutashirikiana, tuhakikishe umekula, umeenjoy, umefurahi. Mama, una majembe, una watoto wenye upendo, wenye ushikamano wa umoja. Kwa nini mama uteseke? Tutafanya tufanyavyo ili upate chochote kitu.
Kichwa changu hichi
Nakuahidi mama.
Kweli inatakiwa wale kwa wakati kabisa.
Pia Kipesile, pia tunakushukuru sana rafiki yetu kwa kuwa bega kwa bega na sisi mpaka tumepata kazi sasa hivi, kidogo itakuwa inatupatia riziki ndogo ndogo ili mama yetu ale kwa wakati, awe na afya, ili wote familia izidi kuwa kubwa jamani.
niko vizuri.
Kwa vizuri. Mjomba, sisi tumekuja kwako leo, tunaomba kama mawili hivi.
Hebu nisikilize kwanza, sawa? Unapoongea na mimi kuwa na heshima kidogo, sawa? Usinikunjie sura yako, usikaze maneno kama unanifokea, sawa? Kuwa mpole, ongea kwa ustaarabu. Hapa uko kwa mjomba wako, nyumbani kwake. Ongea taratibu, umenielewa? Nakusikiliza.
Jambo la kwanza tunataka tujue, wewe na mama yetu ni ndugu wa baba mmoja au kila mtu ana mama yake?
Naona mmeota mbawa sasa, si ndio? Mmekuwa na vifua vikubwa vikubwa, mnapaza sauti kuongea na mimi kwa namna hiyo. Eti najua ni mama yenu amewatuma mje kuongea maneno, ila sio wakati wake. Ni kujibu tu swali ambalo umeniuliza.
Mimi na mama yenu ni baba mmoja mama mmoja, sawa? Na najua kwa nini mmeniuliza hilo swali, kwa sababu namchukia sana mama yenu, na kweli namchukia, simpendi tena, simpendi hasa. Na yote hii imesababishwa na yeye mwenyewe mama yenu, ambaye mimi ni dadangu. Nyie mnamjua baba yenu? Mnamjua? Yuko wapi? Mnajua? Huyo mwanamume huyo ambaye baba yenu nyie ndio chanzo cha mimi kumchukia mama yenu. Nilimwambia huyu mwanamume sio akufai katika maisha yako. Mwanamume mvuta bangi si mvuta bangi, mlevi si mlevi, chizi si chizi, yupo yupo tu eleweki. Lakini nikamwambia yeye, oh, mimi ndo nampenda mume wangu, usinichagulie mwanamume ndio nena nataka niishi naye, au kaka ndo kunioa wewe. Yaani mimi ni muoe dada yangu, si tusi kubwa sana hiyo. Amenivua nguo mbele za watu, kaniacha utupu mbele za watu. Simpendi, simpendi, namchukia. Jiangalieni nyinyi hapo, mnaonekana kama mapacha, kumbe mtu na kaka yake. Wewe wakati unanyonya una miezi mitatu tu, mama yako njwe, mimba nyingine ya mdogo wako wewe. Tena usinikazie sura na kuchukia kama baba yako, kwa sababu unafanana naye copyright, na utakuwa na tabia kama za baba yako wewe. Muone macho yake yale. Naamini kama huyu dada yangu mama yenu angeendelea kuwa na baba yenu, nyinyi sasa hivi mngekuwa mna timu ya mpira na reserve wengine wako nje wanasubiri mmoja aumie wachoke ingie mwingine. Mtawapenda vipi? Na ndio maana hata nafasi ya kuwasomesha hamkuipata, kwa sababu yule baba yenu alikuwa hajitambui. Hapo mlipo nyinyi hamjui hata aina inaandikwaje. Waone kwanza.
Sisi tumekuja kukupa taarifa tu, tumepata kazi
Mmepata kazi? Oh. Asante Mungu kwa wajomba zangu kupata kazi. Oh, ongereni. Ongereni sana.
na hautokuja kusikia tunakuja kuomba hela au kulilialilia njaa. Sahau iko kitu.
Vizuri sana. Kwani hata mimi sasa hivi nitafurahi ule msururu ambao ulikuwa unajipanga hapa nje ya nyumba yangu kuja hapa kuomba msaada kama vile Mambali ni shirika la kutoa misaada, sasa hivi utapungua, hautakuwepo. Na mimi nitaishi raha mustarehe maisha yangu, kwani nitafanya maendeleo, kwa sababu nilikuwa nashindwa kufanya maendeleo sababu tu ya kuwasaidia nyinyi na mama yenu. Lakini sasa hivi oh, nitaenjoy maisha eti eh? Mna lingine?
Lolo, Lolo.
We, wa nini?
Mjomba, unajua wale ni watoto tu.
Eti wale ni watoto. Wewe mkubwa. Eh?
Hapana, wale wamesemea hasira tu, hawajui kitu.
Wewe na wale lenu hili. Hivi naamini ukiendelea kukaa hapa ile TV pale itakayeyuka. Toka. Toka! Kenge wa blue. Hawa watoto hawa wanijui vizuri hawa. Naona sasa hivi nataka kunipanda kichwani. Ila ngoja nitaonyesha mimi ni mtu namna gani.
Karibu kaka. Karibu kaka. Za nyumbani.
Naitikia tu salamu yako kuniita kaka, kwa vile tumezaliwa tumbo moja, lakini vinginevyo nasikia kichefu chefu kukaa karibu na wewe. Hapa nilipo natamani kutapika kama mwanamke mwenye mimba. Afu eti za nyumbani unataka ziwe nzuri, Wakati umetuma vile vikaragosi vyako viwili, umetuma zile ndururu zako mbili zije kunitukana mimi, zije kunizalilisha.
Eti tumepata kazi, hatuji tena kwako kuomba msaada. Vizuri. Kwanza nitaishi kwa raha mustarehe maisha yangu. Alafu eti wewe na mama yetu mmezaliwa tumbo moja. Nimekubali kweli tumezaliwa tumbo moja, wewe ni dada yangu. Lakini nikikuangalia hivi wewe dadangu kweli wewe, wa babangu? Au mama tu alipita pita sehemu nyingine ikapatikana mimba yako kwa bahati mbaya, eh? Kwa sababu ufanani na mimi hata kidogo. Ufanani na mama wala ufanani na baba. Alafu sisi kwetu nani mweupe kama wewe? Nani mnene kama wewe? Mwili umeutoa wapi? Una baba yako mwingine wewe. Baba yangu alisingizia tu ile mimba. Sawa? Janga kwa tipwa tipwa hivyo. Babangu sio mnene kama wewe. Mamangu hakuwa mnene kama wewe. Alafu eti wewe kakaangu damu mmoja baba mmoja mama mmoja. Wewe, wewe, wewe. Umekaa hapa hivi unaletea huruma. Kumbe mnafiki wa nafiki. Kuchonga chonga mdomo tukaa chuchunge. Sasa nakwambia ndururu zako zikija hapa ziambie sisi zimepata kazi. Zisinitafute kwa shida yoyote. Hiyo kazi waliopata wakusaidia wewe mama yao, iwalishe, kama nyumba mtalipa pango hiyo hiyo, sio mimi. Sina udugu nao na mimi sio mjomba wao kuanzia leo. Sawa? Wakatafuta mjomba mwingine. Mimi sio mjomba wao. Wakome! Na wale wao wanifuate nyumbani kwangu. Watarudi bila miguu hapa.
Mungu.
Mama. Vipi mama? Mama.
Mbona kama unalia mama?
Hali yangu tu imenirudia.
Hali yako imerudi? Labda tukusaidie dawa utakuwa unahitaji. Mama,
Sema kile ambacho unachokitaka si tukakuchukulie mama. Mbona kama hausemi kitu mama?
Sema mama, usiogope. Hebu Laji, nenda kamchukue dawa zake.
Sasa mtu asemi kitu, nitaendaje kumchukulia kitu?
Mama, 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 mama.
Mama. Mama, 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 ongea.
Sema kwa kitu chochote ambacho unahitaji mama, tukuchukulie. Mama, nataka mchukulie maji ambayo atakuwa anahitaji.
Sasa nikamchukulie maji wakati mtu hahitaji chochote, nikamchukulieje sasa?
Mama, amka tafadhali. Mama, tunakutegemea wewe mama yetu jamani. Mama,
Mbona ongei mama? Ongea kitu mama.
Mama amki.
Mama, mama, sema kile ambacho nakitaka mama.
Mama, mama amka. Mama amka tafadhali, tunakutegemea.
Mama, mama ndo nakupenda mama, mama ndo kila kitu kwetu mama. Kwa nini sasa mama, kwa nini uongei?
Ndugu zangu, nashukuru sana, tumemzika dada yangu. Nashukuru hata dukani hatudai, sidaiwi kitu chochote.
Jamani, poleni sana kwa msiba uliowakuta. Najua binafsi hata mimi nimeumia sana kusema kweli yani.
Moyo wangu umeniuma sana kwa msiba wa dada yangu. Nasikitika siku hii katika mazishi yake, kwani nilikuwa niko busy sana na kazi. Unajua sisi wafanyabiashara, sisi mambo kidogo yanatubanabana kwa muda mwingine, hata hizi shughuli za kijamii jamii, misiba, siku ya harusi, waga tunashindwa kuhudhuria. Na mbaya zaidi, bebi wangu hapo najua naye ana mitihani chuoni. Sasa kuna vitu kidogo inabidi nifuatilie fuatilie kuviweka sawa ili asije akafeli bure akanisingizia mimi. Hiyo nayo ilipelekea mimi kushindwa kufika msibani kwa wakati. Lakini nashukuru mmeshirikiana, mmezika vizuri. Kweli nyinyi ni ndugu zangu. Oh, samanini jamani, najua haiwezekani mimi naongea nimesimama hivi nyinyi wakati watu wazima kama mamangu pale wamekaa. Samahani, ngoja nikae ili tuongee vizuri. Pamoja na hayo yote, hapa nimekuja kwa lengo moja au mawili. Najua inapotokea tokea misiba kama hivi, kuna vitu vingi sana vinatokea tokea hapa madukani huko, mmechukua chukua chakula nini, masuala ya sanda, sijui nini, vitu vingi sana. Sasa wengi sana waga wanakuwa na madeni. Sasa kwa vile mi kaka wa marehemu kidogo najiweza, pesa kwangu sio tatizo, tatizo matumizi tu. Nilikuja hapa kwa ajili ya kuclear madeni yote, yani huu msiba watu wakitawanyika hapa, sitaki libaki deni hata la shilingi 100, kila kitu kikae sawa. Kwa hiyo kama kuna deni kokote pale, mnaweza mkaniambia tu.
Hivyo mzee, unajisikia kweli unaongea?
Naam.
Yaani watu tuko serious alafu unatuletea mambo ya ngojera zako hapa.
Na mimi niko serious. Niko serious, nimekuja kulipa madeni, najua madeni lazima atakuwepo hapa. Au mamangu anasemaje?
Kwani wewe mzee? Hivi yaani unavyoonekana as if wewe ndio chanzo cha kifo cha huyu mama.
What? Mimi?
Mwingine nani? Wewe ndio.
Bahati nzuri sisi hatudai kitu chochote dukani na hatuna deni lolote kuhusu msiba huu.
Oh, vizuri basi hata mimi kidogo pesa yangu itabaki salama, maanake nilikuwa nataka kulipa japo kidogo ingenipa mtikisiko wa kiuchumi, lakini sio mbaya. Oh! Wajomba zangu, mliniambia mmepata kazi eh? Kweli nyinyi vidume mna akili. Inawezekana nyinyi ndio mmemzika mama yenu, mmeclear kila kitu. Kweli mmepata kazi. Mna akili sana wajomba zangu. Basi sawa, nashukuru kwa hilo.
Huyu inaonekana kaja kufanya mchezo. Kwa hiyo yani kama ukiona kama haujafurahi kuja tumezika, tumekilia madeni yote dukani, lakini wewe unakuja kama vile umekuja yani kama kujifurahisha fulani. Naomba tu uondoke.
Kwa hiyo mnanifukuza kwenye msiba wa dada yangu. Yapaswa ukumbuke kwa huyu dada yangu toka nitoke. Nina uchungu pia. Na nyinyi mmekaa kimya, ina maana angalia simu ya mama pale mnaliafiki, si ndio? Okay, sawa mama.
Ondoka tu. Wewe ondoka.
Mimi naondoka.
Toka kabisa.
Ila nyinyi vikaragosi wawili nyinyi. Ninapoinua miguu yangu hapa na shangazi yenu kuondoka, asije simbilisi yoyote nyumbani kwangu kunifuata kwamba msaada. Msinijue nisiwajue, kila mmoja na maisha yake, tusifuatane fuatane.
Bwana wewe ondoka bwana. Kwa Mungu.
Ondoka kabisa.
Baby, let's go.
I gotta see it me on my side. Oh,
Wangu moyo tuliza kwa baridi in my side.
wangu special nilipokupata naona raha sana, penzi hisia.
Najaza kicheko sema nini sasa, ongeza gia huba limezama.
For you, mommy, I can live for. Nipo kina nimezama.
For you, baby, I Siri yangu siri yako, baya kwangu siri kwako. Baby, oh baby, baby, baby.
I'm here, sweetie, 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 sweetie.
I'm here.
Kula nyama mbichi, ukipenda mitima, yalaja mapishi, nachimba katina.
Isiambiliki kwa baya na jema, nusu mauti halisia.
Ndugu yangu, ile kazi ulinituma ya kuwapata vijana nadhani wako mbele yako. Unaweza kuongea dukuduku lote lililopo ndani ya moyo wako. Vijana washafika.
Wajomba zangu, nadhani mnaniona hali nilikuwa nayo, nakubali kuwa niliwakosea sana, na mwanasema mkubwa akosei, lakini mimi katika hili niliwakosea sana wajomba zangu.
Niliwatesha sana, niliwanyanyasa, na mimi hata mama yenu amekufa kwa ajili ya mateso yangu. Fikra zilimzidi sana hivyo, hata nikisema sana haileti maana. Nimewaita tu hapa kwa sababu najua nyie ndio msaada uliobaki kwangu. Nisameheni, mnisaidie mjomba wenu, mnaona hali niliyokuwa nayo, na sina msaada mwingine wowote zaidi yenu nyie. Mkiniacha nitakufa peke yangu, tani sitashikwa mimi. Nisamehe, nisamehe na jomba zangu, nisamehe sana kweli, nisamehe, nimewakosea sana, nisamehe.
Unaambiwa kubali wito, kataa maneno. Sisi maneno yako hayatupi hamasa yoyote ile. Na kuhusu msaada, tafuta mtu mwingine. Si hatuwezi kukupa msaada wowote.
Tafadhali ongea navyo maisha yangu, nisamehe. Mimi sina msaada mwingine wowote kweli, kama alivyosema nimewakosea, nimewanyanyasa, lakini wakumbushe hayo yote yameshapita, wanisamehe mimi mjomba wao. Nitakufa peke yangu, nitaosha ndani huko, sina msaada wowote. Ongea nao kaka, ongea nao, ongea nao, nisamehe mimi. Mimi sina yoyote saizi, naumia, nateseka.
Wajomba, msameheni mjomba wenu. Kumbukeni hapa duniani yeye ndo kasimama kama mama yenu. Hebu jaribuni kukunjua nafsi zenu. Hata mama yenu huko aliko naye atakunjua nafsi yake. Ila mkikunja nyie nafsi yenu, basi hata marehemu mama yenu sidhani kama ataweza kukunjua nafsi yake. Mkimsamehe mjomba wenu, hata mama yenu pia atamsamehe. Naomba umsamehe mjomba wenu.
Ni kweli. Lule na Raji, hebu msameheni mjomba wenu, kwa sababu katika hii dunia yeye ndo kabaki kama mama yenu. Kwa hiyo inabidi mumsamehe. Najua kawafanyia mambo mengi sana, kawanyanyasa, kawakejeli, lakini ni mkubwa, na siku zote anasema mkubwa akosei, lakini mpaka ikafikia hapo kajua kosa lake, basi mna haki ya kumsamehe. Kunjeni moyo wenu, sijui umenielewa.
Sawa, tumemsamehe.
Hapana, hatuwezi kumsamehe. Tunawezaje kumsamehe kirahisi rahisi hivi? Labda umsamehe wewe kwa sababu mjomba yako, ila sio mimi.
Hapana Raji, usiseme hivyo. Haya mambo yote tuache pembeni, tujenge maisha mapya. Hata kama yutakosea, lakini mwenyewe kakiri makosa yake. Kwa hiyo ni bora tumsamehe, na yeye mwenyewe unaona hali yake. Sisi ndio kumsaidia, sisi ndio kumpa upendo na amani. Kwa hiyo ni bora tumsamehe, na yeye mwenyewe kajua kosa lake. Na pia anasema mkubwa hakosei, lakini yeye kaona kosa lake, basi bora tu tumsamehe, tuanze safari upya ya maisha.
Sawa, nimekusamehe.
Sisi tumekusamehe mjomba.
Mnisamehe. Asante, asante kwa kunisamehe. Mimi nawapenda sana. Sasa niombe kitu kimoja basi, amieni hapa kwangu ili muwe karibu na mimi nipate msaada muda wote. Njoo muishi hapa kwangu, sawa?
Sawa. Wewe kuwa na amani tu. Usijali mjomba, tuko pamoja.